Haya, kama Sterling mwenyewe. Hiyo ndio jina yangu ya kikazi. Hiyo ndio jina yangu ya kisanii, ya content. Na tunachapa ile content ya kumachua. Hatuchapi vitu za TikTok. Sasa nataka kusema hivi. Kuna huyu mbunge wa Kakamega Matungu, sijui ni wa Matungu, sijui ni wa wapi. Anaitwa Peter Salasya. Mimi ukweli siwezi nikachukia Salasya kwa kita anaongea. Siwezi nikamchukia. Na siwezi nikasema Salasya ni mubaya ile maneno anaongea. Hiyo ukweli siwezi. Juu saa hii mimi ukweli kuna kitu nimesema nikarudia. Sisi tunaweza ona kweli hao watu wanajibishana vibaya, wanachafuliana. Lakini upande mwingine ujua hao watu wana communicate. Lakini kama ni hii na hii ya Peter Salasya na hii imekuwa wasi. Hii nayo imekuwa wasi. Hata mtu anakuchomeanga lakini uchomeangi hivyo sana. Mpaka imefika mahali nimeanza kuhurumia Raila. Juu mahali imefika mahali na naweza hurumia huyu mzee ni kitu moja. Tumeona game yenye alichezewa na Uhuru. Tumeona hiyo game Uhuru ameileta tu sasa direct kwa watu wajue. Ile game alimchezea 2022. Jana yenye walikutana na nani? Na Ruto. Ndio sasa hiyo kitu ameleta vizuri. Ndio kwa sababu ukisikia nani anamuita ati Burugenge, ati Salasya anaita Rigathi Gachagua Burukenge, Raila anamuita Burukenge, sorry, Raila anamuita Burukenge, anamuita Conman, Cartel, mwizi. Anaweza muita tu. Hiyo ni majina anaweza muita. Kwa sababu Raila angejiuliza kama hao watu nimekuwa na Ruto 2007, hao watu wakakuja wakamununua, wakanimpatiana, akaenda akasimama na Uhuru. 2013 huyu mtu akafanya Uhuru akakaa kwa kiti, na wakakuja wakagagiriana. 10-10 Raila alikuwa anabishana kusimama kiti, na anajua watu waliweka mkataba, wameshakula kiapo, wamepitishana lazima 10-10. Lakini juu ya Raila ashikange network haraka, yeye aliona tu lazima nitapambana nao niende kwa tebe. Ndio hiyo Nana akakuja akamchukua. Uhuru Kenyatta akamchukua, wakafanya handshake. Kufanya handshake ikakuwa ni game. Uhuru ajifanya na dhulumu nani? Ruto. Ni kumbe ni kitu ameshaongea. Juu Raila yeye ameshapatiwa zake ziko kwa mfuko. Hivyo ndio huwa ananunuliwa. Hivyo ndio huwa ananunuliwa. Na huku wasukume waseme hao watu sasa wamekosa Ruto na nani na Uhuru wamekosana. Na sisi wa Kenya turudi nyuma tuanze kufanyia huyu mwingine huru. Watu wakaanza kufanyia Ruto huruma. Kumbe Ruto wanajua kemi yenye wanacheza na Uhuru. Na yeye Raila hakuwa anajua hiyo kitu. Yeye anajua ameshasambaratisha hii serikali. Niyo umekuja 2022. Kabla 2022 unapata kila mahali Uhuru anaenda na nani? Anaenda na kasi, anaenda na nani? Na Raila. Anaacha Ruto nyuma. Kumbe na hao watu wakikuja kukosana, wananchi mnataka muone hii kitu. Mnataka muone hii kitu mahali inafanyiwanga ukora yenye inachezwanga. Unaona the first tu wakifanya handshake, mahali wanapelekanga ndio waone wamekosana, wanapelekanga pale Nakuru, ndio wanaenda kufanyia sijui nini. Unapata Uhuru na Raila walikuwa Nakuru. Akisema mzee sijui nini, usione mzee anakimbia polepole, lakini sijui atakufiki. Juzi juzi tumeona Ruto amekuwa pale Nakuru. Rigathi hakukuwa peke yake, alikuja nyuma nyuma. Sasa kitu yenye iko ni hii. Mimi nataka kuambia wa Kenya. Sasa sitaki kuongea ati nini, nataka kuambia wa Kenya. Raila asipokubali amechezewa mpaka AU. My friend, hii ni kitu yenye mnataka mjue. Mkisikia Salasya akitusi mzee, si hata anamtusi kwa ubaya. Ni kitu anajua mzee amechezewa, amekuwa broker, amekuwa conman, amekuwa mtu mwingine anadanganywa tu na pesa hivi na ameingia kwa serikali. Akishaingia kwa serikali wale watu wanaanza kumdanganya.
Sasa unajua kama hii ni game inachezwa pale AU. Sasa unajua Ruto vile wamekutana na ule na Uhuru, kuna venye wana plan. Wanajua huyu mzee akiingia pale vitu mingi zenye zinafanyika kwa hii taifa letu la Kenya atakuja kuzizuia. Sasa waanze haraka haraka mikakati ya kumaliza huyu mzee. Kuna kesi zenye unakuja kupata huyu Raila anakuja kuwekelewa na nini ya AU, atakuja kuwekelewa na ataambiwa hii na hii ni nini? Ataambiwa hii na hii, wewe ni mtu wa kwanza kuleta maandamano katika Afrika, wewe ni mtu wa kwanza kufanya hivi na hivi na hii na hivi. Ndio kitu yenye wanataka kuzuia mapema, na wameonyesha hadharani ati nini Raila walikuwa wanamchezea akili. Na mimi hata mimi wale watu wenye watatusi Salasya, ati Salasya anaambia anatusi mzee sijui anafanya nini. Mzee mwenyewe ndiye alijikaranga na hii serikali. Na hao tena ukae ukijua wale masiesi wenye Raila alipatiana kwa serikali, mpende msipende, hao watu wanakuja kuchomolewa. Wanakuja kuchomolewa. Kama Uhuru tena wamerudiana na Ruto hivi. Hiyo ilikuwa ni game ya kupumbaza Wakenya, wananchi, sijui nini nini, na ndio hiyo sasa imerudi kuonyesha hadharani. Sasa mimi Salasya kama mbunge wa eneo letu ama wa Western kule Kakamega, mimi akiongea anaongea ukweli. Si mimi nataka tu kuambia tu Wakenya, anaongea ukweli. Mzee yeye amekuwa conman. Sasa kumaanisha hata hii kitu yenye anaenda ni kucheza alicheza, ni game anacheza bado. Na ni game alichezewa. Mtu kama anataka upresident, hakuna venye umepita na mtu anakuja na akwambia tukae hapa State House, alafu mtu mwingine anatangazwa. Sikumaanisha watu wanakula, yeye unajifaidi ukiwa peke yako. Wewe unajifaidi ukikuwa peke yako. Lakini wale watu wengine muoni. Na ndio kitu mimi nasemanga nikirudi nyuma nikisema maandamano ifanywe kwa street, maandamano inafanywa ikienda State House. Lakini unaona mzee alikuwa anapima watu akili, ni mkora pia yeye. Anapeleka watu kwa ma street, kwa ma street, kwa ma street. Anaenda anamalizia Karen. Nyinyi wale wajinga yote wenye mmefuata, nyinyi mnakosa paka fare ya kuwarudisha hapa mahali mnakaa. Wengine mnakufia mpaka sehemu zingine zenye watu wenye hawajui. So Raila ni broker. Raila ni cartel. Hata mimi wakisemanga ati ni cartel, Ruto anapima Raila akili. Juu alishakaa na yeye akamjua. Huyu mtu ni burukenge. Hakuna mahali anaweza nipele. Na tena akajua vizuri. Ndio arudi kwa Uhuru, amejua Wajaluo hawezi wakampigia kura. Ndio kwa sababu amekimbia mbio tena arudi wapi? Arudi Mount Kenya. Raila ni Salasya ako tu right. Hiyo naye ni ukweli. Mzee naye ndiye amepoteza Wakenya since asimame kama president. Wewe hata ukitaka kujiuliza kama si biashara, ndio sababu usikie Salasya na mtusi, yeye ni kateli, yeye ni burukenge. Jiulize kutoka ile Raila aanze kusimama. Si ati anaanguka, anapita anauza kiti, anapata pesa, anatulia. Kutoka aanze kusimama mpaka wa leo hii. Hata yeye anaweza pita na auze. Yeye anataka pesa. Ndio kwa sababu unaona Salasya ako na yeye anamtusi kila mara. Anamtusi kila mara. Na tena mkae mkikundua. Na nataka kuleta mashemeji. Mkae mkijua. Unajua huyu Salasya ni muwanga kutoka kwa kina Nabongo Mumia. Na ukiangalia Wawanga na boma ya Oginga Odinga hawakuwa wanapatana na wapatani. Wawanga hawawezi wakapatana na Raila. Ndio kwa sababu unaona saa hii Nana anamtusi vile anataka, juu anamjua. Anamjua vizuri. Juu anajua hata wanatusi hivyo wakijua anaenda kuuza ile kiti ya AU. Ama si hivyo, kuna game ameshacheza. Already ameshapewa pesa. Hata juzi ukiona akisema anaona vile maneno inaenda hivi hivi, anaweza achana na ile kiti arudi hapa nini? Arudi hapa Kenya asaidiane na wananchi. Kumaanisha hata hawa vigogo wawili, hawa makateli wengine wenye wamekutana wawili hawa wameshamrushia zake, wamemwambia achana na hiyo kiti. Kuja upumbaza wa Kenya, hati unawatetea. Kule anarushiwa na ule wa Djibouti, hapa Kenya anarushiwa na wenye wako. Na wa Kenya unapata kila mtu anapiga mdomo. Hati yeye Raila, Raila, Raila Ruto anamsupport. Sasa mbona jana mkuongea, mkusema ati ni game anachezewa?
Yule mwenye ako na macho saa hii anafungua macho anaona. Ile kitu yenye Salasya anaongea, mkiona ni mjinga anatusi, sasa wacha tukae ile wacha tukae. Juu saa hii mimi kama Mluya, sisi watu wa Western. Mimi niko na chama yenye niko nayo ndani yenye inaitwa DAP. So mimi sina haja na chama ingine ya kuniambia kama ODM, sijui chama gani. Mimi chama yetu Western ni DAP na tuko nayo, na mimi nimesimama na hiyo chama. Lakini saa hii hata nani huyu Salasya anaongea akijua vizuri ametoka already ODM. Sasa anaongea akijua ametoka ODM. Saa hii yeye atarudi DAP. Na DAP hiyo ndio chama yetu. Juu sasa hii ingine ni ya mabroka, makateli. Imekuja ikasukuma makateli ndani ya serikali. Wao ndio wanafanya kazi huko. Mpaka sasa hivi wamejikunja mikia. Juu kateli mkubwa alishawapayana. Sasa mimi ni kitu kiongea, unasikia watu wanasema ati sijui tuko tunatuzi, tunatumia matamshi mbaya mbaya. Si matamshi mbaya mbaya. Raila amechezewa. Pia mimi namhurumia vile, ndio namhurumia vile na amezoea kumtusi. Namhurumia. Lakini sasa utahurumia mtu mwenye ajihurumii. Wewe utahurumia mtu mwenye ajihurumii. Na mbona yeye mwenyewe ajibu nani? Ajibu Salasya, amwambie yeye ni mtu mzima, yeye ni mkubwa kwake. Kama Salasya nani? Anaitwa huyu nani? Anaitwa nani? Atwoli. Alimpigia simu mwenyewe. Anamwambia aheshimu Raila na aheshimu wao viongozi wenye wako kwa alikataa. Sasa kama ni Mluya mwenzake amemwambia, sasa Raila mwenyewe akimwambia atamwambia nini? Na ukiangalia huyu Salasya kama saa zingine sijui anarukwanga na akili, mimi sielewi. Juu anatulianga tu siku tu kadhaa. Zile mapepo zikiamuka zimeona tu Raila peke yake. Mapepo za Salasya zinaona tu Raila peke yake. Akiamuka tu hivi, mapepo zake zinaonanga tu Salasya, zinaonanga tu Raila peke yake. Na anaanza kumchafua. Anaanza kumchafua. Sasa huyu ndio mbunge mwenye aombe maombi Raila kila asubuhi. Ametulia, yeye ni kumtusi tu. Na mimi nasema mpashe. Salasya mpashe. Bila aliingia kwa serikali sasa hivi ulikuwa umeenda kulonji SGR, wakikusukuma nje. Pia wewe tumia hii hasira, mpashe. Kama angeingia kwa serikali sasa hivi mngekuwa mko mnafanya vitu zenu. Lakini vile aliingia, nyinyi mpashe, mtusi matusi yote. Juma ukisikia kitu burukenge. Burukenge ni ule mnyama lazima umfikie mtu umzitue ndiye atoroke. Ndio hivi Raila yako. Sasa tunaona Uhuru na Ruto wamemfikia ndio akamtia akamwambia leo ni ujue tulikuwa tunakuchezea akili. Hivyo tu.